Madam Rose Muhando, mi kuna clip moja niliona mtandaoni ulisema kwamba I wish siku moja upate bwana mzungu, lakini juzi tumeona kuna mtumishi amesema kwamba anataka kukuoa.
Pale amesema amenioa. Sasa mimi sijawahi kuolewa jamani. Mwenzenu sijawahi kuolewa, mbingu zinajua na Mungu anajua, sijawahi kuolewa jamani. Ndoa ni kitu kingine. Hey, ndoa ni ishu nyingine. Mimi sijawahi kuolewa, sijawahi kufunga ndoa kifupi.
Una maana gani unaposema ndoa ni kitu kingine, Malkia Rose Muhando?
Mfano labda tuchukue leo. Wewe si mtangazaji, umeenda umemwambia msichana nakupenda, kwani umependwa na wangapi? Ah, wewe umependwa na wangapi? Wewe umependa wangapi? Kusema tu mtu unakupenda ndo kukuoa. Na nimependwa na Walundo lakini hawajanioa. Sio kwamba kupendwa ndio kuolewa jamani, naomba tutofautishe. Ndoa ni kitu cha heshima sana mbele za Mungu, sio jambo la kulichezea chezea hivi.
So ile kauli ya kusema kwamba I wish akuoe mzungu ulikuwa unamaanisha nini au ulikuwa ni katika hali?
Ile wakati ule niliongea kweli, yani ya ukweli kabisa. Niliongea kutoka ndani, mzungu mchezo. Nikasema Mungu nipe mzungu. Jamani, kila mtu ana choice yake. Niliongea ukweli. Mungu anipe mzungu, kwani mzungu dhambi? Lakini kama hakuja basi mapenzi ya Mungu pia yatimizwe.
Okay, Madam Rose Muhando, watu wangetaka kufahamu kwamba kwa nini sasa hivi yani kama yani sio haujai kusikika labda una mahusiano au hauko kwenye mahusiano, yani nataka kufahamu kwa nini hivyo.
Sio kipaumbele changu. Mahusiano sio kipaumbele changu mimi. Hai, mimi nawaza sasa hii niachie mkwaju gani mwingine, niachie songi lingine la kufa mtu, alafu mnaambia mahusiano. Ai, kwa mahusiano gani ya miaka hii?
Sasa Madam Rose, kwa ustaa ulionao, the ulivyo unavyofahamika na watu, majaribu ya hapa na pale unakabiliana nao vipi?
Ha, mimi ndo bingwa wa kujaribiwa na yote nimeyashinda.
Umeyashinda shindaje?
Jaribu likija, sina lishinda. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo hata sihangaiki kushinda. Kwanza jaribu, nakuuliza jaribu la mahusiano. Watu tumeugua mpaka tunataka kufa lakini hatujamwacha Mungu sembuse jaribu la mahusiano. Mtu kumwambia ndio au hapana. Sina kwambia sitaki, kwani utanifanya nini? Sitaki, sijapanga, sijisikii. Yaani sio tu kipaumbele changu. Kipaumbele changu ni kufanya kazi yangu hii ya uimbaji kwa bidii zote. Kuhakikisha namsaidia Mtanzania mmoja hata kumlipia ada, mtoto yatima mmoja hata kuisha anavaa viatu, mtoto yatima mmoja hata kumpa chakula, kumnunulia madaftari ya shule. Sawa, kuna msichana anasoma yuko hana hata uwezo wa kununua pedi yake ya kuvaa. Nihakikisha huyo msichana anapata pedi hata ya kuvaa kwenye siku zake. Mimi unanipa ati nini? Mahusiano ya kitu gani? Uzinzi? Ah, wapi?
Kwa hiyo ina maana Madam Rose hutaki msaidizi jinsia tofauti kabisa.
Kunisaidia kitu gani?
Mambo hapa na pale.
Biblia inasema nanyi mnaye Roho atokaye kwa Baba ndiye msaidizi.